Uhali gani mpenzi mtazamaji wetu wa Saido TV? Ni siku nyingine tena kwa uwezo wake Maulana ninakukaribisha kujua na kutazama mengi yanayotokana na madhara ya vipodozi sehemu ya pili. Ni matumaini yangu umzima popote ulipo. Ujambo na karibu. Mie ni Toto la Nyumbani Stress Doctor. Tafiti mbalimbali zimebainisha kuwa kuna zaidi ya asilimia 52 ya wanawake duniani ambao hutumia vipodozi vyenye viambatishi vyenye sumu ambavyo ni hatari na huleta matatizo katika mwili wa binadamu. Madhara yatokanayo na matumizi ya vipodozi ni pamoja na kupata saratani ya ngozi, kuzeeka mapema, kupata mtoto ambaye ni mtini, matatizo katika mshipa ya fahamu, figo, kupungua kwa uzito na kupelekea athari za kuvunjika kwa mifupa. Mkurugenzi kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ya Kenya alisema zaidi ya watu 335,000 hufa kila mwaka kwa ajili ya kujihusisha na matumizi ya kemikali duniani. Kufuatia takwimu hizo, mkurugenzi huyo alisema ipo haja ya kuiainisha njia madhubuti kwa ajili ya kuzuia madhara yatokanayo na kemikali kwa jamii na mazingira kwa jumla. Aliendelea kwa kusema serikali inaendelea kudhibiti kemikali hizo kwa kuhakikisha kila anayesafirisha au kuingiza kemikali ndani ya nchi anasajiliwa na kupewa cheti cha kufanya biashara hiyo, huku lengo ikiwa kuzuia kemikali hiyo isiweze kuleta madhara katika jamii. Nikiendelea kunukuu, alisema sasa hivi tunaona ongezeko la magonjwa ya saratani, ini na figo. Mfano, katika takwimu zilizotolewa na taasisi ya saratani zinaonyesha kuwa ugonjwa huo umeongezeka kutoka asilimia 15 hadi 22 kutoka mwaka wa 2005 hadi mwaka wa 2020, huku sababu mojawapo ikiwa matumizi ya vipodozi vyenye kemikali. Je, wafahamu kemikali ambazo zinatumika kutengeneza vipodozi hivi? Kama wafahamu, wajua. Kama hujui chochote, usikose kuungana nami Toto la Nyumbani katika madhara ya vipodozi sehemu ya tatu. Siku zote waambiwaje? Asemaye hebu tufuatane hakutafuti dawa ya mtoto. Saido TV.